Karibu Mekoni ni kipindi ambacho kinaangazia mapishi ya aina mbalimbali ya vyakula, ikiwepo pishi la mjasiriamali, pishi la nyumbani, pishi la hotelini. Ila katika msimu huu wa kwanza tunaanza na vyakula vya kijasiriamali zaidi, nikiwa namaanisha vyakula aina ya snacks na aina ya bites. Nikisema bites namaanisha vyakula kama vitumbua, chapati, kachori, maandazi, egg chop na vingine vingi aina hiyo. Na nikisema vyakula aina ya snacks nakuwa namaanisha vyakula vikavu kama crisps, tambi, ubuyu, popcorn au bisi na vingine vingi aina hiyo. Na leo mtazamaji, tunaanza kuangazia pishi la kachori. Siko peke yangu, niko na chef wetu, yeye anaitwa Naima, anapatikana Kijitonyama. Yeye atatupitisha namna kachori inavyopikwa kuanzia hatua ya kwanza mpaka ya mwisho. Karibu sana shefu. Katika pishi la kachori, hitaji gani muhimu katika pishi la kachori?
Asante sana. Katika pishi la kachori kuna mahitaji mengi, lakini kwa pishi hili tutaanza na kumenya viazi. Tuna viazi vyetu, viazi mbatata. Kwa hiyo mahitaji muhimu, tutaanza na kumenya viazi vyetu, alafu ndo tutafuatia mahitaji mengine. Tukishamaliza kumenya viazi, unaweka kwenye sufuria kama hii, maji kidogo na chumvi kiasi. Ukishamaliza tunavibandika jikoni, vinachemka kiasi, tutakuwa tumemaliza hatua iliyofuata, hatua ya pili ya kubandika jikoni viazi. Tu jikoni. Sasa hivi hapa tunawasha jiko letu, tunaweka moto kiasi, then tunaendelea na mambo mengine.
Mtazamaji, tumeona hatua ya kwanza ya pishi la kachori, viazi vimewekwa jikoni. Chef wetu, hatua ya pili baada ya viazi kuwa jikoni ni ipi?
Hatua ya pili inayofuata ni ya kuandaa viungo. Tuna viungo vyetu hapa, tunavikatakata, tunaviandaa vizuri, ambako tuna kitunguu, tuna pilipili boga, tuna carrots, pia tuna chumvi kidogo, tuna ajinamoto, tuna rangi, pia tuna unga wa ngano, tuna na maji kidogo ambayo tutatumia kwa ajili ya kuchanganya unga. Kwa sababu ni kachori, tunapika kachori, pilipili boga kuna ukataji wake, unakata tu kiasi ili visiwe vikubwa sana, ili viive vizuri. Unakata tu viboksi kiasi, unakata pilipili boga yako.
Tunaona viungo vyetu tayari vimeshakatwakatwa, viko tayari kabisa. Chef wetu, ni hatua gani inafuata baada ya viungo kukamilika?
Hatua inayofuata baada ya kuandaa viungo vyetu, tunasubiri kwanza viazi viive, ndipo tutatumia mchanganyiko kuchanganya ndani ya vile viazi. Mtazamaji, kama nilivyokuambia hapo mwanzoni kwamba tukishaandaa viungo vyetu tutasubiri viazi vyetu kwanza vichemke, viive. Vikishaiva ndipo tutaendelea kuelekeza kwenye hatua inayofuata. Kwa sasa hivi tunasubiri viazi vyetu viive. Okay, ndugu mtazamaji, viazi vyetu viko tayari. Baada ya viazi kuiva, hatua inayofuata ni kuvisaga.
Tunavisaga viazi vyetu ili viwe laini kwa ajili ya kupata ule muundo wa kutengeneza kachori. Tunavisaga viazi vyetu vizuri ili viwe laini. Kusaga viazi vyetu, kama una mtwangio kama huu hapa, unaweza kutumia hata mwiko. Pia kuna mashine za kusagia pia unaweza ukatumia. Kwa hapa tumemaliza kuvisaga, nitakiwa tu visage viwe laini kiasi. Kwa hiyo kwa hapa tumemaliza kuvisaga vizuri, tunaenda kwenye hatua nyingine ya kuvitengeneza. Kwa sasa viazi vyetu tunavitoa jikoni, tunavigeuzia kwenye sinia ili vipoe kwa ajili ya kutengeneza vile muundo viduara, ili tupate muundo mzuri wa kachori. Tunavigeuzia kwenye sinia ili vipoe.
Hapa mezani kwangu tayari viazi vimeshasagwa. Kwa hiyo twende tukamsikilize chef atupe hatua inayofuata baada ya viazi kukamilika na viungo vyetu kuwekwa hapa. Hatua gani inafuata?
Okay, hatua inayofuata baada ya kuviweka viazi vyetu vipoe, hatua inayofuata tunatumia vile viungo vyetu tulivyoviandaa ambayo ilikuwa ni karoti, pilipili boga na kitunguu maji. Vile vile tutakuwa na ajinamoto tutaweka kwenye huu mchanganyiko wetu wa viazi ili kuleta ladha. Pia tutakuwepo na chumvi, tutachanganya pia kwenye huu mchanganyiko wetu wa viazi. Pia tutakuwepo na ndimu. Tuna rangi hapa ambayo tutatumia kwa ajili ya kuweka kwenye ngano yetu ili ivutie. Tunachanganya mchanganyiko wetu wa viungo vyetu. Tunaweka ajinamoto, usiweke nyingi, chumvi kiasi, ndimu, tunavichanganya
Na ajinamoto inatakiwa uweke kwa kiasi gani? Kijiko kidogo
kidogo, kijiko kidogo cha chai, isiwe nyingi sana, unaweka kiasi kwa ajili ya kuleta testi kwenye chakula au kwenye bite yetu.
na ndimu pia.
Unaweka kiasi, usiweke nyingi.
Hivi viungo ambavyo umeweka, kuna ajinamoto, kuna ndimu na chumvi, vina kazi gani katika kachori?
Yaani ni kwa ajili ya kuleta testi kwenye kachori yetu.
Viungo vingine mbadala ya hivi ya ajinamoto nini ambavyo mtu kama akipenda kuongeza ni vipi ambavyo vinapendelewa sana kutumika katika kachori?
Kuna tangawizi, kuna kitunguu saumu, kuna pilipili ya unga, pia kuna uzile. Unaweza ukaweka kwa yule mpenzi. Hata nyama pia unaweza, nyama ya kusaga unaweza ukachanganya kwenye kachori kwa wale wapenzi wanaopendelea vitu kama hivyo. Lakini kwa kwetu sisi tumeamua kutumia hivi kwa sababu wengi tunapendelea hivi. Hatua inayofuata, unanawa kwanza mikono yako na hakikisha iko safi, kwa sababu mapishi ni usafi jamani. Kisha ndo tunaendelea kutengeneza kachori yetu ikae muundo mzuri ambao ni duara. Tunaanza kuandaa kachori yetu. Kwa hapa ndugu mtazamaji, iko tayari. Unaandaa, inakaa katika square nzuri, ili hata unapotia rangi inakuwa vizuri katika muonekano unaovutia. Yes. Tunaweka kwenye chombo chetu ambacho kiko safi.
Kwa hiyo saizi hiyo ndio saizi ambayo inafaa katika utengenezaji wa kachori.
Yeah, ndio size kwa mtu ambaye
Kwa nini umetengeneza saizi ndogo au kuna saizi tofauti tofauti inategemea na mtu anachokipenda?
yes. Kuna size kubwa na size ambayo wengi tunapendelea. Pia unaweza ukatengeneza kubwa zaidi, ila mimi nimependelea size hiyo hapo.
Kwa hiyo watu wanashauriwa wapike kachori ya sasa za saizi ipi?
Sana sana kwa mimi ninavyopendelea, ninavyoshauri kwamba bora ukatengeneza size hii hapa, ndio inakuwa kidogo ni nzuri, haisumbui sana hata kwenye kutosa kwenye unga inakuwa haisumbui sana.
Kama unavyoona mezani hapa, duara zetu zimeshatimia, zishakamilika, kuna ngano na hivi vingine. Tumwachie shefu yeye atupe kifuatacho.
Tunachukua rangi yetu, tunaweka kwenye mchanganyiko wetu, tunaweka kwenye unga ili tuchanganye,
Naona mtu umeweka chumvi na huku pia tumeweka chumvi. Kwa nini tunaweka kwa sehemu zote mbili?
kwa sababu hii ngano tunapochanganya na maji kachori inaweza isiwe na ladha ya chumvi, ndio maana tunaongeza chumvi kwenye unga. Tunakoroga. Yes, tunakoroga. Tunachanganya vizuri ili rangi yetu ipate kuchanganyika vizuri. Hapa ipo tayari. Unga wetu upo tayari,
Kwa nini mchanganyo wetu umekuwa mzito wa kiasi hiki?
kwa sababu ili unapoweka ule mchanganyiko wetu wa viazi, ili unapoweka kwenye mafuta kwenye kuchoma inakuwa inaharibika, inajiachia. Kwa hiyo ndio maana tunatumia unga mzito, kwa sababu ili kachori itoke vizuri.
Aya, kifuatacho baada hapa.
Kifuatacho, unachukua vile viazi vyetu ambavyo tumetengeneza muundo wa duara, unavitosa katika mchanganyiko wetu wa rangi. Hatua inayofuata tunavichanganya vizuri ili vichanganyike vizuri na ngano
Kama ndio kwanza umefungua televisheni yako sasa hivi, kipindi leo tunaangazia pishi la kachori. Na hapa mbele yangu tayari chef wetu alishachanganya mchanganyiko huu wa duara za viazi pamoja na ngano. Kwa hiyo sasa hivi tunaenda kuzichoma kachori zetu. Chef, kazi kwako.
yake.
Endeleza ile gurudumu.
Tunawasha jiko letu, Tunaacha mafuta yapate moto kiasi kwa ajili ya kuchoma kachori zetu. Tunasubiri mafuta yetu yapate moto. Tunatosa katika mafuta yetu ili tuangalie kama amepata moto. Yeah. Okay, ndugu mtazamaji, kama unavyoona mafuta yetu ndio yanapata moto. Unaweza ukachukua kachori yako kwa sasa hivi ukatosa. Katika kuweka jikoni, unahakikisha ngano imechanganyika vizuri na kiazi. Kachori zetu ziko tayari kwa kutoa. Unaziweka katika chujio ili zichuje mafuta. Mwanangu analia huko.
Kachori zetu ndio hizi hapa tayari zimeshatoka kwenye mafuta. Kwa macho tu zinavutia. Pishi letu la kachori ndio hilo tayari limeshaiva. Kwa hiyo hapa kazi tuliyobaki nayo ni kuonja kachori zetu, ladha yake zilivyo. Kama unavyoona kwa muonekano tu zinaonekana nzuri, yani za kupendeza. Sasa sipate picha tukila ladha yake itakavyokuwa. Ila bado niko na chef wetu hapa, tutajadili mawili matatu kuhusiana na kachori. Licha ya kupika kachori mpaka kuwa kama hivi, ila kuna vitu ambavyo natakiwa msisitizo namna ya kupika kachori. Kuna vitu vya kusisitiza, kuviepuka ili kachori ziwe nzuri kama hizi, ziwe nzuri na za kupendeza kama hizi tunazoziona hapa mezani kwetu. Kwanza tuanze na kuonja, chef wetu. Kachori zetu ndio hizo hapo. Naomba mimi nionje kwa niaba yako.
Okay, sawa sawa.
Nionje kwa niaba yako. Naonja tu kidogo.
Alafu tutaendelea kuangalia masharti katika upikaji wa kachori, mtu anatakiwa afanye nini, aepuke kitu gani ili kachori ziweze kuwa nzuri. Na kachori zetu nzuri, chumvi iko sawa, ladha ni nzuri na viungo vimekaa vizuri kwa kweli. Mimi nimezipenda mtazamaji. Pia leo nakukaribisha uweze kuonja kidogo kachori zetu. Sasa chef wetu Neema, katika upishi wa kachori ni vitu gani mtu anatakiwa avizingatie ili kuhakikisha kachori zinatoka nzuri kama hizi hapa zilizoko mezani kwetu?
Okay. Kwanza vitu vya kuzingatia wakati unaandaa kachori zako, unga, kwenye ule uandaaji wa unga, ile ngano. Unaweza ukatengeneza ile ngano ikawa nyepesi, unapokuja kutosa zile kachori zako, unapoweka kwenye yale mafuta zikanyambuka. Kwa hiyo cha kuzingatia zaidi, unaweza ukatengeneza ile ngano ikawa nzito kidogo, ili unapoweka kachori zako katika mafuta zinakuwa vizuri, zinashikana vizuri. Hicho ndio kitu cha msingi ambacho unatakiwa uzingatie katika uandaaji wa kachori zetu.
Wewe nani alikufundisha kupika kachori? Ulijifunza kwa nani?
Mama ndio alionifundisha kutengeneza kachori.
Kwa hiyo mama alikufundisha na sasa hivi na wewe mtaalamu unatufundisha na sisi kutengeneza kachori.
Yeah. Nafundisha na mtu ambaye anahitaji zaidi kuja kujifunza kutengeneza kachori.
Katika upishi wa kachori, mara ya kwanza wakati unaanza kupika kachori, ulikutana na changamoto ipi?
Kwa kweli changamoto niliyokutana nayo wakati siku ya kwanza naanza kutengeneza kachori, kwanza zilinyambuka zote kwenye mafuta kwa sababu niliwahi kutangulia kuweka zile kachori katika mafuta before hayajapata moto. Kwa hiyo zile kachori zikanyambuka kwa sababu mafuta yale yalikuwa hayajapata moto.
Kuna fursa zipi ambazo zinapatikana katika pishi la kachori?
Mtu unaweza ukajifunza kutengeneza kachori kwa sababu yani kachori kama kachori wengi wanapenda. Kwa hiyo mtu ukijifunza kupika kachori inakuwa nzuri zaidi kwa sababu unaweza ukafanya kama biashara, unaweza yani kama vile kuna maulidi ama kuna sehemu unaweza ukaitwa kwa ajili ya kuandaa kachori, kwa sababu ni kitu ambacho ni rahisi sana kwa mama ambaye tayari anataka kujifunza na mama ambaye anataka kufanikiwa katika maisha. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza kujifunza kwa faida nyingi. Unaweza ukajifunza ukawa ni mtengenezaji mzuri ili kwa mahitaji yako kwa ajili ya kuuza au kumwandalia mtu kwenye sherehe, maulidi, harusi, send off hivyo.
Na kama ni mwanamama au kijana mjasiriamali ambao amejifunza mapishi ya kachori, kaona kachori zinavyopikwa, ameshajua kupika kachori, unamshauri nini mtu wa namna hiyo?
Yaani mimi ushauri wangu, ninashauri tu asikae tu nyumbani, asiwe tu mama wa nyumbani. Kwa sababu kama ushajua kuitengeneza kachori unaweza ukawa mjasiriamali, unapika kachori zako, unauza, usikae tu, usiwe mama wa nyumbani. Huo ndio ushauri wangu kwamba tusibweteke, asikae tu kutegemea apewe, ila ajishughulishe.
Na gharama za upatikanaji wa kachori zikoje? Yaani mtu kama nikitengeneza kachori naweza nikauza kwa shilingi ngapi, kwa bei gani?
Yaani bei za kachori ziko tofauti. Kuna mwingine anauza kachori 200, kuna mwingine anauza kachori 300 mpaka 500. Ila kwa mimi kachori ninauza kuanzia 500 na kuendelea. Ila kwa wale watu ambao mitaani ambao hawana maofisi unaweza ukauza kuanzia kachori 300, 500, 200. Inategemea na soko lako au inategemea na mzunguko wako, eneo unaloishi na wateja.
Inategemea na eneo unaoishi na wateja wako ni wa namna gani.
Yeah.
Wewe katika kuanzia ulivyoanza kupika kachori, kuanza hii biashara ya kachori mpaka leo unaweza kutuambia kachori zina manufaa yapi? Yaani faida ya kachori ikoje?
Yeah, kiukweli zina faida kubwa. Yeah, zina faida kubwa sana, zinanisaidia, nalipa school fees. Yeah. Nimefanya mahitaji yangu mengine, kiukweli nimenufaika nazo. Ni nzuri na zina faida.
Kachori zinafaa kula na kitu gani au kinywaji gani?
Kachori unaweza ukanywa na chai, soda, maziwa, mchuzi, unatengeneza rosti lako vizuri, unaweza ukalia pia.
Na zinapendelewa kuliwa wakati gani?
Muda wote.
Asubuhi mtu unaweza ukatumia.
Asubuhi chai, mchana hata soda, jioni. Yeah.
Mpaka hapa sisi hatuna la ziada. Mbele yangu hapa unaona nina kachori, nina soda, Kwa hiyo kazi yangu iliyobakia mimi ni kula hivi tulivyovipika hapa mbele yako. Mimi ni Godliver Yanga, nilikuwa na shefu wetu Neema kutoka hapa Kijitonyama. Hatuna la ziada, tukutakia utazamaji mwema wa vipindi vya kuendelea TBC1.